Karibu na asante kwa kuendelea kuitazama Bona TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo zinakujia kila uchao kupitia Bona TV na Sekeseke za michezo. Mimi ni John Richard Marwa, niite Master Plan, ambaye nakuongozea mchezo mzima wa sport kutoka Bona TV. Tukianzia ligi kuu Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa michezo kadhaa kupigwa, ambapo mchezo ambao unatazamwa kwa watu wengi ni ule ambao Young Africans watakuwa dimba la Taifa majira ya saa 1 za jioni kukutana na Mbao FC ya jijini Mwanza. Lakini Yanga wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa wanajiamini kweli kweli, baada ya misimu mitatu ambayo wamekutana na Mbao hawajawahi kuruhusu bao hata moja kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Msimu 2016-17 Yanga ilishinda 3-0 dhidi ya Mbao, 2017-18 1-0 na 2018-19 Yanga wakashinda kwa mabao 2-0. Hivyo Mbao hawajawahi sio tu kupata ushindi dhidi ya Yanga jijini Dar es Salaam, hata kufunga bao. Nini ambacho kitatokea? Tusubiri tuone kunako mchezo huu ambao unatarajiwa kushuhudiwa majira ya saa 1 za jioni. Taarifa nyingine ya kimichezo kutoka hapa Bongo Tanzania ni mechi ambazo zinatarajiwa kuendelea hapo kesho pia. Baada ya Yanga leo kushuka dimbani, watani wao watakuwa dimbani hapo kesho kuvaana na AZAMFC, mtanange ambao unatarajiwa kuwa wa haja kweli kweli kutokana na upinzani wa timu hizo mbili. Lakini pia kuelekea Kariakoo Derby, Road to Kariakoo Derby, Bona Sport tuko na wewe ng'adu kwa ng'adu, tukikuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinatujia, ambazo tunazitoa kwa mashabiki na matawi ya klabu zote mbili ili uweze kuungana nao na kujua yale ambayo yanaendelea kunako klabu hizo. Lakini pia zikiwa zimesalia siku 4 kuelekea mtambano wa Kariakoo Derby, Dar es Salaam Derby, Afrika Mashariki na Kati Derby, na moja ya dabi kubwa barani Afrika kwa maana ikishika nambari 5 ya Young dhidi ya Simba. Pale nchini Kenya pia tutashuhudia dabi ya mashemeji, dabi ya Afrika Mashariki pia ikiwa inatawala kweli kweli, lakini dabi ambayo ni moja ya dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati. FC Leopard watakuwa nyumbani kualika Gor Mahia. Ni mchezo wa mashemeji huo nao unatarajiwa kupigwa Machi 8, mechi zote mbili zikienda sambamba kabisa. Kwa hiyo Afrika Mashariki itakuwa imesimama siku ya Jumapili kutazama mitanange ya haja kweli kweli kwa miamba hiyo minne kuumana vilivyo. Lakini pia tukitua pale mtaa wa Msimbazi, Simba Sports Club, taarifa ya kuhuzunisha, taarifa ya tanzia ya kuondokewa na mchezaji wao wa zamani mahiri kabisa, na klabu hiyo imetoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hiyo inasomeka kuwa uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mchezaji wetu wa zamani ndugu Damian Mrisho Kimti ambacho kilitokea jana jioni hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu Kimti alikuwa mmoja wa wachezaji ambao walicheza mchezo wa fainali ya ubingwa Afrika Mashariki mwaka 1992 ambapo tuliibuka na ushindi dhidi ya Yanga na pia kuwa sehemu ya kikosi kilichocheza fainali ya kombe la CAF mwaka 1993 dhidi ya Stella Abidjan. Klabu itakumbuka ndugu Kimti kwa mchango wake mkubwa aliotoa kwetu kwa kipindi chote ambacho alikuwa akichezea timu yetu. Klabu ya Simba inaungana na familia pamoja na wadau wa mpira wa miguu katika msiba huu. Tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Na huo ndo ujumbe wa uongozi wa klabu ya Simba ukiomboleza kifo cha mmoja wa legendary wao ambaye aliweza kutoa mchango mkubwa sana miaka 1990. Lakini pia tukiachana na taarifa hizo kutoka Bongo Tanzania, tutue pale nchini Uingereza ambapo kombe la FA liliendelea hatua ya 5 kwa maana hatua ya 16 bora, ambapo tulishuhudia jana Arsenal wakibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Pompey au Portsmouth. Sokratis na Nketiah ndio ambao waliweza kupeleka kilio kwa Pompey. Na michezo ambayo inatarajiwa kupigwa hivi leo pia ya FA, Chelsea wao watakuwa pale darajani wakiwalika Liverpool ambao wametoka kujeruhiwa na Watford. Nini ambacho kitatokea kwenye mchezo huo ni jambo la kusubiri kuona kunako mtanange huo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli na wapenzi wa soka kushuhudia nini kitatokea pale darajani. Lakini michezo mingine ambayo inatarajiwa kupigwa kunako kombe la FA siku hii ya leo Ni mtanange wa Reading ambao watakuwa na walika Sheffield United, huku West Bromwich Albion wakiwalika Newcastle United. Tukisalia pale pale nchini Uingereza, baada ya kumshuhudia Tyson Fury akiwa palaha kweli kweli, tayari Anthony Joshua AJ ameshaingia kandarasi ya kupambana na mwamba kutoka Bulgaria Kubrat Pulev, ambapo pambano hilo limepangwa kufanyika Juni 20 mjini London kunako uwanja wa Tottenham Hotspur. Pambano ambalo linatarajiwa kuwa la upinzani mkubwa kwelikweli. Kubrat Pulev alizaliwa Mei 4, 1981 na miaka 38, akiwa amepambana mapambano 29, akishinda KO 14, akipoteza moja na akishinda mapambano kwa jumla 28. Lakini pia mwamba huyu yeye amejitamba kuwa ndoto yake siku moja ni kuwa bingwa wa dunia katika uzani wa juu ambao anaenda kupambana na Anthony Joshua, huku Anthony Joshua yeye tayari ana mapambano 24, akishinda 23, akipoteza moja, na akiwa anashikilia mikanda takriban minne, WBI, IBF, WBO na IBO, ambayo Kubrat Pulev anaisaka kweli kweli kutoka kwa Anthony Joshua. Nini kitatokea ni jambo la kusubiri kuona Juni 20 pale London. Nani ambaye atakaa kuna ulingo ule ambao utakuwa unaamua mbabe wa pambano hilo ambalo Waingereza wanalisubiri kwa hamu na dunia inalisubiri kwa hamu sana, baada ya Wilder na Tyson Fury pambano lao kupita. Kwa hiyo ni mwaka ambao unaonekana kuwa na mapambano mengi yenye uzani wa juu kabisa, watu wakihitaji kuweka rekodi zao. Mimi ni John Maror au nite Master Plan. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea kila uchao.